Enda penye watu wanaongea na magoti wewe.
Mzazi mwenye
Pia ananiambia ati kuna yake ati niache mdomo. Kuna yake imepotea. Sasa ende kwa Cindy ndo naongea na magoti. Tu hapa tunaongea na hiyo mdomo. Cindy akipiga kelele ya Mungu kwa hiyo side nyingine. I must support
Yeye akitusi watu.
my friend Evans. I'm supporting him. Yeah.
Yeah, this is so bad. This is very bad and you guys entertain that ati tunampenda, tunampenda. Mnapenda udhaifu.
Na anakaribishanga hivyo kila mara mara zote. Acha nikwambie, akipata tu apigwe tu hivi kidogo tunapigia Evans simu. Atiende utoe nani, ende utoe King Master kwa nyumba.
Alijaribu. Siko, siko, I swear.
Next time hata nimekwambia mpe didi, mpe boundary.
Sahi sitakuwa.
Mpe boundary. Hata akifanyiwa shida yoyote muangalie hivi na macho.
And then this is the lady that calls me jealous, jealous, jealous. What am I even jealous of?
Oh, ndio nashangaa. Wacha nikwambie
Mimi nakaanga kwa live yangu Mwiti. Si unapitanga hapo unanipata na my 100 views nikifanya vitu zangu.
hata na 50 people you are okay with it.
Nikipatanga hata kama ni Rose, nashukuru. Nashukuru, hiyo ni yangu.
Cindy kuna tabia mbaya sana. Cindy, si kila mtu unafaa kufight now.
Yeye ndiye ako na wivu na mimi, anaona like if I try to akiona kitu nimefanyikiwa kidogo hivi.
Unafaa kuwa una support bro yako.
Juzi juzi hapa she was even send money, enda ubaie hata brother yako. Hata siku jaribu kutaja hiyo pesa. She's the one who is greedy, she's the one who is stingy, she's the one who is like everything bad with her.
Hawezi hata kusaidia. Mimi niko sure Cindy hawezi aje kubaya hata food in Nairobi. Cindy aje kubaya food.
Ashaibaia nani? Nani?
Unaweza omba Cindy pesa akutumie ule dem.
Wewe kuna time nilikuwa na ama, I wasn't paid. Unaona?
Yeah.
Nikamwambia nikopeshe 10,000.
Nah.
Si alikuja kanicharaza hapa TikTok.
Niliona hata mimi nikaliona siku hata nilikuwa. Imagine unakuja juu umeombwa 10,000 umeshafungua live.
Nilienda nikamwambia, sikuomba, like nilimkopesha, nilimwambia nipee 10,000 niongeze ikue 40, ikue 50,000 juu nataka kuama.
Yeah. Kwama. Yeah.
Alienda kanitusi. My broke brother.
Imagine. Bana nataka kuambia hata
Coming to kiana ngoa ena broke brother ena ni natusiwa kila time ni matusi tu.
hiyo ni tabia mbaya sana Cindy.
I'm being nice, matusi. I'm being this, matusi. I'm doing this, naongezwa na familia. Brother yangu akimkosea Evans ndiye anatusiwa na watu wengine.
Yeah. That is so wrong. That is so wrong. Pole sana Evans. Me no guys, I can tell Evans ako amekasirika sana. Guys, I can tell it is so wrong. Hata mimi nikiwa that is so wrong guys. Cindy Kenya anafanyanga ubro yake kila wakati kumdhalilisha. Huu si bwana yake. This is huu ni bro yake, si King Master.
Nilimwambia huyo bwana yake hata apige mpaka muinue tu hivi. Nilimwambia hizi ma TikTok time nilisikia anatusi madhe umbwa, nikaenda mpaka kwake nikamkalisha chini nikamwambia switch camera, nikamwambia switch camera, I want to talk to you as your brother. Akasema ni sawa. Nikamwambia do your mboka with your husband depending on how you agree, I won't care, but never ever mention parents.
Yeah. It's so wrong. Mpaka mama yake anatukana. Ati hajamletea kuku.
Umbwa, ati umbwa juu ametuma kuku, kuku yenye ilikuwa imepatikana hiyo time.
Ati kuku ni ndogo. Akona Cindy, acha nikwambie, anadhaningi kila wakati content hiyo content ya ufala ati wase 5K wanamuwatch.
Truth to be told, tusikubali sheitani ya Ai,
Hata kwa watu 5K wakikuwatch, kuwa na heshima. Mimi hata siwezi kuja pale ati ni content ati natukana bro yangu. Hata madhangu siwezi taka aletwe hapa TikTok. Anakuanga na tabia mbaya sana Cindy. Cindy ako na tabia mbaya sana. Na protect, badala protect brother yake kila wakati.
worse. Kuna siku okay, ananisemanga mimi ni broke, si ndio? She normally call me broke every now and again.
Yeah.
Sina maisha, kazi yangu ni kukuwa na mboro, na alijaribu hata kunipea mama mgani.
Yeah.
Ati amejaribu kunipea. Can you go and fall in love on what you don't want? You cannot, because she's the woman, she thinks that she can even control.
Ndio nashangaa.
I'm the eldest brother and I will be. Hakuna siku atanipita na mwaka.
Na pia kiakili.
Unaona? Na hakuna siku atanishinda akili.
Na pia kiakili. Kwanza acha nikwambie ule Cindy anakuanga mshamba, ni mshake. Aki Cindy anakuanga mshake. Wacha, mimi nashangaa kama sister yako aje. Mimi naona kama Cindy hajakuwa civilized.
I'm very bitter. Hata kama nitamuongelesha mpaka asubuhi, I will talk mpaka niambiwe kutoka ushago. Mamangu amenipigia kilia. Sijui hata ni nani amepigia mamangu.
Yeah.
Amenipigia kilia that nimewahi kosea huyo msichana.
Yeah.
Haujawahi hata mtukana hapa kwa nini kwa hii nini? Wala hata hujai mtukana. Imagine kila siku kutusi kila siku. Kila siku kumfungulia boy live.
Namsifu, namsifu, namsifu.
Kufungulia bro yake live.
Unafungua live kunitusi.
Na hata ni kwa unajua saa hii, hata saa hii nimetoka kuona King Master place ingine. King Master ameona tu nimejoin hivi, amekimbia. Nimetoka kuona King Master kikatia mama mwingine hapo na Kijaluo. Kulikuwa na watu 50. Si King Master ameniona amekimbia mbio ingine haiko, akasema mimi hataki kuataki stories za Mwiti, akatoroka. King Master anachezea Cindy akili. Pia huyo King Master zaidi atakaa hapo sana. Unaona vile anashinda akipiga piga King Master makofi. Anampiga makofi, anampiga mateke, anampiga sijui nini. Kama jana nimeona amempiga kofi ati amevaa kofia ya mboch. Ati amevaa kofia ya mboch wake, akampiga kofi.
Yeye heri Mungu amembariki, ako na mbocha, ako na gari, ananitusi maskini kila time. Kama unaona huyu ni maskini, kama unaona huyu ni maskini, ameshinda kitusi hadi mabrothers wangu wengine hawana rent, ametusi watoto wetu wanaishi Kayole.
Yeah, hiyo si utajiri. Cindy, imagine
Wewe si wewe ni why don't you even take why don't you even take even 5000, say that these are our siblings, ni wape.
sasa si awasaidie. Si awasaidie na yako ni tajiri, si awasaidie. Yeah.
Evans unahitaji maskini.
Kwani hawezi fanya hivyo?
Unajuanga kazi Evans anafanya kahaya. Gari yake inashindanga kwa mlango kila siku. Sahii ameongeza ingine, si ndio? Gari yake inashindanga.
Yeah.
Why don't you even tell your brother Evans kuja?
Yeah.
Since wewe ni broke and I'm your sister, this car's been doing nothing here. You deal with kahaya.
Yeah, yeah.
Weka tracker kwa hizi gari, tengeneza hii gari vizuri, fanya nayo kazi, ilipe hata kama ni 30,000 ama 40,000 every month.
Yeah.
Is that not even a growth to the family?
Yeah.
Rather than coming and yapping on TikTok, unatusi familia yako, una nini familia yako, una nini mama yako, unatusi kila mtu kwa familia yako just to entertain TikTokers.
Kila wakati kudhalilisha familia. If kama ako rich, if Cindy is rich, mbona Cindy asisaidie watu wao badala ya kushinda kuwadhalilisha hapa TikTok? Kwa nini asishinde akiwa nini akiwasaidia?
Ameshinda huyo brother mwenye anasema sijui, oh, this is my brother. This yeye si amemtusi juzi juzi ati hana hata rent.
I imagine nilisikia akisema I was staying in Kayole, sasa niko majuu. Sasa hiyo majuu ni doni.
Cindy has been staying don't know 2 years.
Si majuu.
Hiyo nyumba yenye anakaa amekaa saa hii naenda second year, si ndio?
Sasa aliniambia, sasa alikuwa anasema ati aliishi Kayole.
Mimi nimekaa kwa nyumba mzuri 7 good years.
Yeah. Niliona, sasa nikwambie Evans, nimekujua kuanzia kitambo. Mimi hata nilikuwa nashangaa. Huyo sister yako akini ni mshake, ni mshamba huyo Cindy.
Miti, can you tell this fool I was a gifter? I was gifting people. That's where hata niliendanga nikakatiwa na huyu ngulusumu mwenye anapigana na Captain Samir.
Sana, si mimi nakwambia. Yeah, acha nikwambia hata ule rafiki yako ule mwingine mwenye alishikangwa mwenye alikuwa gold sijui gold aliendanga wapi?
Watu walienda like
Unamkumbuka? Hizo time ulikuanga mafutani. Sasa Cindy anasema pesa gani ako nayo? Hiyo time ulikuanga mafutani vizuri sana.
yako na pesa gani?
Usijali itajipa tu tena. Lakini sister yako amekuzimia nyota hapa TikTok. Huyo sister yako, acha nikwambie, enda kwa Pastor Ezekiel akumwagilie ile mafuta yake. Akumwagilie ukuje umwage mafuta ya nguruwe hapo kwa hiyo nyumba yako round, kwa hiyo nyumba yako round mafuta ya nguruwe uweke, umwagilie hapo anointing oil. Mimi acha
Nikiisha viboko leo sikuwa na mpango ya kucheka, I swear.
No. Walai. Walai. Sister yako amekuzimia nyota. Hayuko sawa.
Si hata yeye ajiulize mbona mimi sikuangi interested na vitu za TikTok.
Sivyo nakwambia hayuko sawa.
I've been on this TikTok.
Yeah, no.
If there are people who should be like rich, it's me through TikTok.
Yeah. Yeah.
But I'm just playing my lane. Si akina Collins wamekuja hapa juzi juzi. Sasa hii wako sawa na maisha ya TikTok.
Yeah. Na wewe utakangi drama. Acha nikwambie, if you wanted to be on TikTok by the way unaweza kuwa drama hata zaidi.
Lakini mimi nimekuanga hapa for long. I know this Mali Safi amekuja juzi juzi through TikTok.
Yeah, now sijai kuona kwa drama zozote until Cindy akaingia. Until Cindy ndo akaingia. Hujai kuwa hata kwa madrama zozote. You have been, umekuwa ukirini kwa lane yako, umekuwa tu sawa sawa, alafu huyu dem amekuja kukuharibia kila nini nyota hapa hivi. Mimi acha nikwambie, I can feel your pain. I can feel your pain, Evans. Evans, lakini sasa ulienda kudinyania kwa gari yake kwa nini? Uko sure sio wewe ulidinyania?
Well, you know how I am. How can I dinya somebody na nilimdinya saa ngapi? Juu nilienda
Lakini wewe venye unapenda wanawake, na hata kujui sasa wewe. Mimi kwani ulienda kudinyania huko saa ngapi?
ndio
Unaulitoshiaje kwa Vitz?
Na mbona uache nini?
Vitz.
Uache hizo mbona uache mapepo huko chini penye ambaye anasema ama ni bwana yake alienda kunini?
Heri nidinyane hata kwa Prado. Kama hizo ni CD alipata hapo, aulize imetoka wapi kwa gari yake.
Ukaache ukamwachia mapepo aone. Yeah.
Labda hata yeye amechosha bwanake huko, alishuka chini akaita crush mwingine wakadinyana kwa parking. Who knows?
Si ndo nasema ni bwana yake, kwa probability hata si wewe, probability ni bwana yake.
Who knows?
Sikudanganyi, probability ni bwana yake. King Master ndo anataka kufanya hiyo tabia walai.
Who knows?
King Master ndo aliacha hizo vitu, hizo mashetani huko hivyo, ndio aliziacha huko.
Na mnajua Cindy, kungekuwa nayo ya ukweli, Cindy angepiga hata picha post.
Eh, yeah. Hata picha ile nakwambia ile ungeaibishwa.
Angefungua live.
Hey.
Oneni CD brother yangu ameacha, ingekuwa content.
Na nakwambia ndio nilikuwa nakwambia anyway, mimi nimeona uko na hasira sana. Punguza hasira, vitu zingine za kifamilia wachaneni tu nayo. Punguza hasira, ni dadako.
Mimi saa hii Mwiti mama, saa hii no.
Ah, mtarudiana. Acha nikwambia hata mimi nilikuwa naongeza tu chumvi.
Mwiti this enye imekuja sasa ametusi mzazi tena.
We, hebu nishukishe hapa kwanza, mtarudiana mniache katikati. Hebu nishukishe, peleka huko wazimu yenyu, mambo ya familia mimi niingilie katikati. Hebu nishukishe wewe.
Hujaingililia.
Wewe mimi nimesema si hakuna kitu na wewe mimi hakuna kitu nimesema na hata hakuna kitu inanihusu. Ndio leo ala sikio. Mtu na dadake naingililia katikati, hata mimi niko na akili timamu. Sasa tafadhali niingilie mambo ya King Master lakini si yako. Wewe mtu utaiachana na yeye till death do you apart. Hebu nishukishe wewe, hebu sitaki maneno yenyu mimi.
Moderator amemshukisha. Nilikuwa najua tu Mwiti will say the truth, but Mwiti usemanga ukweli and the end part of it ana make jokes. Mwiti usema ukweli. But hata blood kama ni thicker than water, we have 22 other bloods. Yeah. We have 22 other bloods. But as long as Cindy ata mention mzazi, tuone kama anaweza kwa a mention tena leo usiku, tuone kama leo kesho atalala kwake. A mention tena leo, atusi. Aende atusi mzazi. Aende amtusi. Atusi mzazi kabisa. Nilisema sitanyamaza mpaka aache hiyo tabia ya kutusi wazazi wa watu kwa hii TikTok. Hata kama nitakuwa nafungua live kila asubuhi, I will do that. Mtu hujamkosea, gari tu ndiye amekusaidia, nimeenda nayo, ambaye pia yeye anashukuru nimebeba nayo mtoto wake na kila mzigo yake na kuku, kila kitu nikamletea. Shukrani ya nanga. Evans ni broke. Yes, nimekubali, sinanga kazi. Nimekubali. Nimekubali sinanga kazi. But si ukuwe na utu useme, brother yangu haunanga kazi, kuja. Hata kama hujanizaa. I have this, you deal with the curse. Kama si wewe ndiye hauna wivu, kama si wewe ndiye hauna, why don't you be the bigger person? You are a woman now. You are not even a girl. You are a woman. You are a woman. See, you are the OG. You have money. You know how brokey brokey people are. Wewe ndi unajua kuanalyze huyu ni broke, huyu anakaa kwa ndoa, naweza bully huyu. Na mujiulize, why is it that the day Apostle alikuja hapa Kenya, kila kitu maombi kafanyika, Don Gray akaenda. Enough is enough. Na wewe King Master uko kwa njia. Ndio yule anajaona uko kwa njia hata na hiyo mimba yote. For real. Kwani wangapi wamekaa na yeye? Wangapi wameishi na yeye? Lona, even my sister is saying this is not good. Menace, I'm still telling you the truth. King Master, if you want a woman, a real woman, go and look for another woman. Yes.
And everything zenye nilikuanga na kuuliza nyumbani, kaa chini ujiulize. Nikikaa na mama yangu na fadhe, akina fadhe, tumekaa na wewe chini, kuna swali nilikuuliza ukaanza kulia King Master. Enda ujiulize hiyo maswali tena na ukae chini. You will be used and you will go. No TikTok will ever change her. No TikTok will ever change her. You will be used. Trust me. Leo ni tarehe ngapi? Sisemi hii kwa hasira, sisemi, this is the pure truth. Kulikuwa na mpole kukushinda King Master. Heri wewe bado unaletangwa kwa kamera. Kuna ule mwenye hakukuwa anataka kamera. Na alikuwa anafanya kazi na ana provide kila kitu. But akachoka. Kulikuwa hadi na mwingine pia tajiri, alikuwa hadi na Manisan. Akaenda. Ask yourself a lot of questions. Truth be told. Yeah, nimekuanga nikinyamaza, najaribu hata mimi mwenyewe na kupapasa na kuambia oh, sijui oh, kwa tu najaribu kumweka kwa na hata utu ya ubinadamu. I even to an extent hata saa zingine naendanga nasikiza voice zenye hajatusi watu. Na kuja at least watu wamuone kwa njia mzuri kwa platform yangu, like wamuone kama comedian, wasimuone kama the devil in her. Sheitani ambaye amevaa mwili ya kondoo. Na ile laana yenye umekiri kwa kichwa yangu ikufuate. I don't normally talk. I don't normally respond. I don't normally, hata nitusiwe na nani. I normally keep quiet, mind my business, do my own things. But ask yourself, why is Evans talking about Cindy today? Kuna kitu imeniumiza. Ask yourself, all these years, ask yourself, why have I been like entertaining her? Why have I been like silent? Why is he talking today? Ask yourself that. Me, I'm not any after any gift. No matter how broke I am, I will talk with my few friends. I'll solve my issue privately. I don't depend on TikTokers. No matter how broke I am, I still survive. I pay my rent. I live my own life. I have my own little fun. And I don't brag. You buy cars, I buy land. Hata kama nazilipanga kama hata kama ni 5,000. The moment you buy a car, umeitoa kwa yard, it depreciate. Even if you may buy 6 million, it will never be 6 million. Me, I have deeds. These are title deeds. Ndio hizi, original one. And sijai hata kukutangazia juu uko na mdomo. These are title deeds, not one, not two. Na umenitusi. This is one. This is another one. These are deeds. Kujiulize, why am I talking? Ukipenda uende uniroge. Unanionanga ati yo sasa you can, the way you talk with your silly people outside there, you will come and address me. I'm mad, by the way. I've never talked, but today. Mkiwahi niona asipo apologize, mkiwahi niona ninamprotect ama ninamdefend. Ukiwahi niona ninamdefend, niite mchawi. Asipo apologize wazazi mpaka wanipigie simu waniambie ame apologize. Asipopigia mama yake ndiye aanze nayo, ampigie ma na yanyi ni guok alive. Gimoro notimore, akwayi ng'uono madhi. Ng'uono na. Gochna Evans kone ni akwayi ng'uono.
I will never forgive you in my life. Hata kama nakufa, nitakuwa nakuona kama takataka kwa TikTokers wengine. Nitakuwa nakuona kama stranger. Nitakuwa nakuona kama stranger. Totally stranger. Go and apologize to parents. That's why I'm still talking and I will still talk and I will talk and I will talk till something ikuwe impacted kwa akili yako. Umeni block, I cannot call you because of your silly and stupid excuses. Sijai gombanisha ama mtu kuona venye mimi ninakasirika. No. Sikuji kwake, why should I even go to her house? I have my house. She lives in a one bedroom. I live in a one bedroom. She has a gas, she has everything. I also have. I don't complain. Why should I even go to her house? I don't beg for food. I don't beg for food to her. I've never gone like to beg, like, "Cindy, help me, help me." In fact, she's the one who borrows me even some money. Ajui kwangu, akikuja ajiulize mbona nakujanga na ninamwachanga huko. Asijaribu hata kuingia huku. Toxic sister. Toxic. Very toxic. Anakaa kwa nyumba ya lift ndogo. I was in the... Who's this? Hello? Hello? Why is somebody calling me and like anakata simu? Very toxic. She's the one who is jealous. She's the one hataki kuona familia yake wakigrow. Mtu akijaribu kuinuka kidogo ama afanye kitu kidogo hivi, she's here on TikTok. Nyanyo, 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 nyanyo. You don't even appreciate your fellow siblings. You don't even appreciate your fellow sibling. Watu wenye mumelelewa na wao. You don't even respect me. Mtu mwenye nilikuwa nimebeba hadi maisha yako. Nikiishi ulikuwa unaiba mpaka kwangu. Unaiba mpaka kwangu ukienda nao kwa boyfriend and I still relax. You're even a thief before. Ulikuwa unaiba mpaka kwangu, anaiba mpaka juice anaenda nao kwa boyfriend yake. Anatoa kwa fridge yangu. It doesn't mean that if I don't talk, I'm stupid. If you do your things, I am silent. I entertain you. I still call you my sister. I still talk with you. I still work. I still nini my ass. Natoka na pesa yangu hapa. Kutoka hapa mpaka Doni. Hello? Hello? Somebody is calling me and then anakata. Who be this? Si ndio sifai fanya nifungue page yako. Page 1 tu. Nifungue. I don't want to do that. Just respect my parents. I'm in this life to tell you to respect my parents. Mamako is still my mother. You cannot separate us. Bwana alikuwa ni moja ambaye ilikuwa ni babangu. And you know I was the most loved son kwa hiyo familia because I kept peace kutoka mamangu mpaka mamangu mdogo. Nyasumbi can testify that. I've made peace kutoka kwa mamako till baba akufe. You're even young, you and stupid. I I am the almost, I don't know, sixth, fourth, third son, fourth son, but I am respected. You are the only person who disrespect me kwa hii app. I have even elder brothers. Wananiheshimu sana. Who is Cynthia Achieng? Juu ya pesa. Pesa ya TikTokers. Umenunua nayo kitu moja mbili tano, unaanza kunidharau mimi. Mtu mwenye nimekulea. We ushainilea? Ushaifikiria hata kunilea? Can you even try even kunilea one day or 2 days? Can you even lea me? Whoever will see me as a fool, whoever will tell me that even you are stupid of talking this, just see me. I am very bitter today. Nimekasirika. And it is over a year now being entertaining foolish. It is over a year now. She is the one who brings everything on a camera. If I try to communicate kwake, am I not a good brother? Even if I know sijafanya makosa, naomba apology. I apologize. Nikasema kama unaweza kuwa unanichamba kwa gari tu, kuosha gari, I am sorry my sister. I told her, I am sorry. Kama kuosha tu gari ndio inaweza kuwa unanitusi mpaka utusi mpaka madada wangu wenye wanaishi Kayole, mpaka uambie mama yangu, useme kwa live ati mama yangu amekuchosha. Nikienda home uwaulize niliwapea pesa ngapi. Mothers will always be mothers. They are never satisfied. Huh? They are never satisfied. Na mimi nikiwapeanga hata pesa huko nyumbani, I don't open live nikwambie, hey, hey, do you want me to report to you like everything and I do nafanyia familia? Umejenga, umetangazia mpaka madhe amechoka ushago. Madhe mwenyewe anasema kwa kinywa chake ati heri uende hata ubomoe hiyo nyumba lakini umpe amani. Kama hiyo kitu hujaisikia. Mama mwenyewe ashai kuambia gero odno iduok na mane chuora ogero na ta lakini abedi gi kwe. Molo bedo ni yanya social media. Leo wacha nikuambie. It is not funny. I swear before God it is not funny. It is not funny. Mama alisema bika wodi migero na mipako rigo e TikTok ti yanya go pile pile ki control go maisha na iduok na ot mane chuora ogero. Then I've been just seeing that making you too young and hakuna mahali utai nipita na mwaka. Kwa maisha yenye nimepitia kuna hatujafika quarter. Unasemanga umeteseka. Umeteseka kwa kunyonga. Mimi nimeteseka mpaka nimelala kwa choo. Nimeosha mpaka chupa Dandora. Nimeosha mpaka chupa Dandora for only 5 bob to survive. Huyo mamangu mwenye unatusi, mimi ndio nimemjengea. Nimemjengea peke yangu. Bwana yake hakumjengea. Huyo mamangu mwenye unatusi saa hii, bwana yake hakumjengea. Ni mimi. Only one child. Unanisikia? Ni mimi. Hiyo nyumba yenye unatusingi ni ya matope, ni mimi nilijenga. Ni mimi. Na nilijenga kulingana na uwezo wangu, na nimejenga nikiwa high school. Unaitusi, ni mbaya. Ende ujengee mamako nyumba, umenishindia hivyo. Na mimi pia ndio nimetafuta mama yangu kama amepotea years.
Nikamrudisha home. Mimi mwenye unatusinge mamake. Mimi mwenye unatusingi mamake. Na hata wewe. Na hata wewe nimeishi na wewe kwa nyumba yangu kama mtoto mwenye nikipea huyu 100, wewe pia nakupea 100, huyu pia napea 100. Nikipea huyu chakula na kupea wewe chakula. And sikuchagua ati ni watoto wetu ni watatu. Sikukuchagua. And you are not my blood. Nilikuja nikaishi na wewe. Hauna hata utu ya respect ya kupea familia because of TikTok. They were my neighbors. One of the fine neighbors walikuja wananiuliza, is this the girl that you used to stay with? Ulikuwa unakaa nayo kwa nyumba? Ninawaambia hata ni aibu. Cindy, niko na uchungu na wewe, hata kitu kifanyikie saa hii siwezi kanyaga. Saa hii venye ninaongea saa hii, kitu kifanyikie siwezi hata kanyaga. Umeniumiza roho. And today enough is enough. Mtu mwenye nimelea analala kwa nyumba yangu, anakojoa kwa nyumba yangu, anatembea. Jini kakuji karibika. Time kwanza Cindy alianzanga TikTok. I really regret. I am the person who showed Cindy TikTok. Akikuja kwa nyumba yangu ananiuliza, hii hapo watu wanafanya nini? Muulizeni Terry Okiri was there in my life. Akimuuliza, hey Evans, you have a beautiful sister. Hakukuwa hata TikTok. Hakukuwa. Ask Terry Okiri. I've been silent a year. Mtu akikutusi tu a year and you are a brother. Then you are unaniambia ninyamaze. What should I, how do you think I feel? Even if behind this camera, even if I sit down, I don't feel safe. I just feel like clarifying my name and my family's name. Juu ya viewers, juu ya TikTok. Family is a no. I've warned you live live, nimekaa na wewe behind as a mature, as a family, nikasema imeshafanyika TikTok. Wacha sasa tuongee kama wewe. Yeah? Nikakaa chini nikamwambia, hey, Cynthia, unaweza nifanyia favor moja? Akaniambia, eh. Can you just be doing your own things but wachana na familia? Ndio, wacheni kunicall. Umeniharibia jina kwa hii app. So I have to clear my name from this app. Don't see me the way she claims. She knows nothing about me. Yeah. She knows nothing about me. Na mimi haingekuwa heartbreak na kifo ya Baba Mona, ningekuwa kwa maisha ingine.